Yale maneno ambayo baadhi ya ndugu zetu wanazungumza kusema kwamba sijui tuliibiwa, tulifanya nini,
Au walikuja kushindana kutokana na hii misingi ambao wanazuoni waliothibitisha katika vitabu vyao.
Tunaijua jamii yetu, ndio kazi ambayo Mwenyezi Mungu ndivyo walivyoumbwa, ndivyo walivyo.
Na hichi kipengele uzito wake ni kwa sababu kinataka mtu awe na ujuzi.
Ni kweli walisema walipewa pesa, wamekaa kimya, lakini wanasahau kama pesa tayari tumekwisha ipewa.
Kiwango cha nimepata nilikuwa sitegemea hata kama nitakipata. Mwenyezi Mungu alifanya maajabu yake nikakipata, alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa mara nyingine tena An-Nusra TV, kama mnavyoona ni tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2021. Tupo msikiti wa barabara ya 13 nambari 31 unaopatikana Buyenzi. Leo An-Nusra TV imekuandalieni matukio ya kugawa zawadi aliyoweza kuitoa Sheikh Nurdin Kishki katika musabaka ambao ulioandaliwa na Frères et Sœurs Musulmans pamoja na Kiswahili Halaka. Kumbuka zawadi hiyo ni pesa taslim ya dola 1000. Shekhe alisisitiza wako ambao watakaopewa zawadi hiyo. Ungana nasi mwanzo wa tukio hadi mwisho wa tukio kukujuza na kukuhabarisha yale yatakayojiri mnamo siku ya leo. Karibu.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kustaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na alize na masahaba zake pamoja na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Na kabla ya kuzitoa shukurani za dhati kwa ndugu wote ambao tulioshirikiana katika swala zima la maandalizi ya musabaka chini ya uongozi wa Frères et Sœurs pamoja na Kiswahili Halaka, tungelimuomba Sheikh Majaliwa kidogo atuelezee baadhi ya mambo ambayo labda yaliyofanyika katika ujaji, ili yale maneno ambayo baadhi ya ndugu zetu wanazungumza kusema kwamba sijui tuliibiwa, tulifanya nini. Kwa muda mchache inshallah unakaribisha Sheikh Majaliwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa usalli wa usallimu ala man ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukimtakia sala na amani nabii wetu na mtume wetu Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake na waumini wote watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislam, kwa kuchangia kwa ufupi tu kuhusikana na kuelezea namna ujaji wa musabaka na kukusanya pointi na kuandika pointi za mashindano, gisi wanafunzi walikuwa wanakwenda wanasoma wanashindana, tulipendelea kubainisha hii bayana fupi ambayo tunaomba muiweze kuielewa vizuri na kuifungulia masikio sawa sawa. Kawaida kujaji musabaka ni suala ambalo linategemea misingi ya kielimu, na tunapozungumza misingi ya kielimu tunabainisha kwamba ni mambo ambayo yanahusikana na kawaid na misingi ambayo imethibiti katika vitabu na imewekwa katika masomo tofauti tofauti, mambo ambayo yanayosomwa na yanaeleweka na yanapimwa kama yameenea wala kama hayakuenea. Na kwa hivyo huyu musabaka ambao tulioshiriki katika ukujaji ulikuwa umechukua sera hiyo, yani ulihukumiwa wanafunzi ambao wanasoma au walikuja kushindana kutokana na hii misingi ambao wanazuoni waliothibitisha katika vitabu vyao, na hasatan katika mambo manne ambao musabaka ulikuwa unaangalia wanafunzi. Yani wanafunzi wote walikuwa wanashiriki katika musabaka, tulikuwa tunaangalia mambo manne makubwa. Jambo la kwanza ambalo lilichukua pointi nyingi ilikuwa ni nguvu ya mwanafunzi kunako kuhifadhi, ambayo inaitwa darajatul hifdh, pointi za kuhifadhi Qur'ani. Na hizi pointi ni pale mwanafunzi anakuwa na uwezo wa kusoma bila kugongewa wala kukumbushwa. Taban anapogongewa hizi pointi 60 zinapunguka kidogo, anapokumbushwa zinapunguka pia kidogo. Lakini yule ambaye alisomwa bila kugongewa mara moja hata mara moja au kukumbushwa hata mara moja, alijikusanyia pointi 60 kamili katika kipengele cha kwanza kilichokuwa kinaandaliwa katika Kinaangaliwa katika kujaji musabaka ambacho ni kipengele cha nguvu ya hifadhi ya mwanafunzi. Jambo la pili lilikuwa linaangaliwa nalo ni makini sana, ni jambo la ahkamu tilawa au tajwid, yani namna anavyosoma mwanafunzi kisomo kilichokuwa kizuri, namna mwanafunzi ana uwezo kutamka herufu vilivyokuwa vizuri. Na hii namna inahitaji elimu zaidi sana, sawasawa kwa mwanafunzi ambaye anayesoma na sawasawa kwa jaji ambaye anamsikiliza mwanafunzi, kwa sababu ni masala mengi sana katika kukamilisha herufu, katika kunenepesha herufu inahitaji kunenepa, kukondesha herufu inahitaji kukonda, kutia ghunna nafasi panahitajika ghunna, kupima kama ghunna haikuzidi katika nafasi yake, madda haraka mbili kuikokota haraka mbili, madda haraka ine haraka nne, madda haraka ine ukikokota haraka sita ni kosa, inakupunguza point. Madda haraka mbili ukikokota haraka tatu au ine vile vile na kupunguza point. Madda haraka sita ukikokota ukazidisha sita ikafika 10 inakupunguza point. Alafu na hatari iliyokuwa tena kwamba katika hichi kipengele majaji hawagongi. Yaweza mwanafunzi akasoma mwanzo mpaka mwisho bila kukosolewa wala kugongewa, kumbe yuko anaharibu katika hichi kipengele cha tajwid ambacho kilikuwa na pointi 20. Walidhalika hichi kipengele ni kizito sana, majaji walikuwa makini sana na wanafunzi kusoma. Kwa mfano haraka haraka, pako baadhi ya wanafunzi masha Allah, Mwenyezi Mungu amewajalia walikuwa na hifadhi iliyokuwa nzuri sana, mpaka kabisa inashangaza majaji namna wanavyosoma na jumhur, lakini unakuja kutana kwamba hajui kupima miqdar za madda, yani madda za haraka ine zote anaenda na zikokota haraka kumi kumi. Ili ni kosa, na unakutana madda inajikariri karibuni mara 10, hapa inakupeleka pointi nyingi sana na we haujui. Au labda wale wenye wanaona kule nyuma wanaona kama wewe umesoma vizuri kwa sababu hawakukuongea, kumbe kuna nafasi ambapo umekwenda vibaya sana. Tumeona wanafunzi wengi zaidi ya watatu mimi niliwadiriki, kutokana na yeye anafikiria eti anapendezesha sauti, unakutana na kokota mada ndefu sana, wasama, yeye anafikiri kama yuko anapendezesha sauti kwa sababu asikosi pointi 5 za sauti, kumbe yuko anaharibu pointi 20 za tajwid. Hili ni jambo muhimu sana, tunawaitia wanafunzi kuzidi kuwa makini nalo katika misabaka itakayokuja baadaye. Hicho kilikuwa ni kipengele cha pili, kilikuwa na pointi 20. Kipengele cha tatu kilikuwa na pointi 15, ni kipengele nacho pia ni muhimu sana, kinaitwa alwaqfu walibtida. Alwaqfu walibtida ni elimu ambayo wanazuoni wanahitaja katika vitabu vyao na inamlazimu msomaji wa Qur'ani na haswa alishahifadhi Qur'ani nzima kuwa anaijua, kwa sababu anapoisoma Qur'ani ni kama anawapa ujumbe watu ambao wanamsikiliza, ambao ni ujumbe unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyo ujumbe inabidi aufikishe hali ya kuwa maana imesalimika, na kitu kinacholinda maana isalimike kama gisi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani ni waqfu walibtida. Haifai kwa mwanafunzi kusimama kila nafasi anayoitaka wala kuanzia kila nafasi anayoitaka, isipokuwa akiwa na uhakika kama imekamilisha maana wala imepunguza maana. Kwa hiyo walikuwepo wengi katika wanafunzi ambao mashaallah walikuwa wamehifadhi vizuri na huenda katika tajwidi walikuwa wanatamka herufu vizuri, lakini hichi kipengele kikawaangusha sana. Hata jaji alikuwa pembeni yangu nilimuona sana anasikitika mara nyingi sana kwa mwanafunzi anasoma vizuri, ana sauti nzuri, hakosei, lakini unaona kwenye anasimama ni pabaya, anachukua kalamu yake kwa hasira, yani unaona kabisa nafsi haipendi kabisa, anatoa point. Kwa sababu wale wanafunzi huenda hajui lugha ya Kiarabu, haelewi kama pa maana ikukamilika wala ikukamilika, lakini ni mashindano. Hatuwezi kukaa katika mashindano tunasema huyu anajua Kiarabu, huyu hajui Kiarabu. La, ni mashindano, lazima kila mwenye kujiandikisha na kuikaa kwenye kiti awe amethibitisha kwamba yuko tayari kupambana kutokana na sheria zilizowekwa zitakwenda pale. Kwa hiyo yeyote yule ambaye alisimama nafasi maana haikukamilika, katika wale ambao wanazuoni wanasema mfano waqfun qabih, kusimama vibaya, au ibtidaun qabih, kuanza vibaya, au na kadhalika, na hivyo kuto kueneza maana kwenye inakusudiwa, basi ajue pointi zilikwenda bila hata kugongewa. Na hili pia ni jambo ambalo majaji walikuwa makini nalo sana, na lilikuwa na pointi 15, na hizi ni nyingi sana, zinaweza zikamwathiri mwanafunzi hata kama hifadhi yake ilikuwa na nguvu, kwa sababu wengi walikuwa wamejiandalia musabaka sana Na wengi hata katika washindi tuliona walienda wanashindana nusu nusu, moja moja, mbili mbili. Kwa hiyo unapokuja kuharibu hichi kipengele kinachokuwa na pointi 15, usifikiri kwamba ni kitu kidogo, kinakuangusha vibaya sana, unaanguka chini kule na hali ya kuwa hujui sababu gani ilikuangusha. Alafu kipengele cha mwisho ilikuwa ni sauti, nayo ni yale ambayo Mwenyezi Mungu alimjaalia kila mmoja katika wanafunzi katika kupendezesha sauti yake na kadhalika na hivyo. Kwa hiyo ili kipengele kilikuwa na pointi 5 na walikuwa wanazikadiria majaji kutokana na sauti ambazo wanafunzi wanazisoma kwa uzuri wa sauti na kusikilika kwake na nguvu yake na kupendeza kwake. Tayib. Idhan hivi ndio vilikuwa vipengele vinne ambavyo wanafunzi walikuwa wanachezea ndani yamo. Yawezekana mwanafunzi mkipengele cha mwanzo alikuwa 100 kwa 100, lakini cha pili kikamwangusha, au cha tatu kikamwangusha, au cha nne kikamwangusha. Yote yanawezekana. Au inawezekana mwanafunzi alianguka mkipengele cha kwanza, lakini cha pili kikamwangusha. Kuna mwanafunzi alikosolewa, pointi zikashuka, lakini kusoma kwake Qur'ani herufu zake zinajidhibiti, mada zake ziko na kiwango ambacho kinaridhisha. Huyu atamshinda yule mwingine mwenye kukosolewa lakini aliharibu tajwidi, inawezekana. Kwa hiyo yote ni kutokana na daraja ambazo zimepangiwa kwenye hivi vipengele ambavyo majaji walikuwa wanafanya nini, wanavifuatilia sawa sawa. Kwa hiyo kwa kumalizia, mimi nawaomba wanafunzi tulab, wanafunzi ambao wanahifadhi Qur'ani wasiishi tu kipengele cha kuhifadhi Qur'ani mwanafunzi akafikiri kwamba amemaliza yote. La, lazima kujiongeza katika elimu ambayo inahusikana na hifdhi ya Qur'ani, kama kuijua tajwid, kujua hukumu za tajwid. Ili jambo linaathiri sana katika misabaka na linaweza likakurudisha nyuma bila we kutokujua, kujua namna ya kusimama na namna ya kuanza. Hata wakati fulani ukidiriki kwamba mwalimu wako elimu yake ni chache kunako hivi vipengele, hamna shida ukivitafuta hivi vipengele kwa walimu pembeni, kwa mtu mwingine pembeni, kwa mashekhe waliokuwa pembeni, insha Allah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utaweza kuboresha mustawa wako na kuinua daraja yako. Na insha Allah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujalie huyu musabaka uendelee kuwa ni kipimo kilichokuwa chenye daraja za uhakika cha kupima nguvu za wanafunzi kunako kuhifadhi Qur'ani na kuijua kuisoma vizuri, ili yule yote yule ambaye anachukua jukumu la kujiandikisha katika kupambana kunako huyu musabaka ajiangalie kweli katika hivi vipengele, kweli naweza nikapambana na wenzangu, nimeikaa sawa sawa. Asiji kujiandikisha isipokuwa anaamini kwamba yuko na maandalizi yaliyokuwa sawa sawa, na hivyo aweze kufanya vizuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awawafikishe wote na atuongoze sisi wote kunako njia iliyonyooka. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa mara nyingine tena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ilikuwa ni nafasi ya kuzitoa shukurani za dhati kama nilivyosema huko mbele, kama mwakilishi wa Kiswahili Halaka na Ferzeser wanasema kwamba kwa kweli wanazitoa shukurani za dhati, pamoja na kuwa tulikuwa na haja sisi wote kufanyana shukurani. Tuhakikishe kwamba jambo hili tunalifanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sio malipo. Ndugu zangu, kwa kweli wanasema kwamba hawana cha kukulipeni ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye atakayekulipeni, na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na huu uanzilishi waliouanza wa jambo hili, tunamuomba Allah ajalie yote ambayo wanayofanya yawe katika mizani ya mema yao hiyo siku ya Kiyama. Na kama mlivyoona ndugu zangu, sio kawaida wala sio ada ya kusema musabaka umekwisha labda watu wapewe chochote, lakini imetokea tu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tumepata riziki ya shekhe wetu Nuruddin Kishki kuweza kutuzawadia kiwango cha dola 1000. Kwa hiyo imeonekana kwamba mashaallah, pamoja na kuzivunja hizo dola 1000, tulikuwa tunalazimika sisi wote kuanzia Kiswahili Halaka, Ferzeser, sisi wote tuhakikishe kwamba kila mtu amegusa eko chochote. Lakini kwa kuwa ndugu zetu wameona kama kidogo hali za watu wa nyumbani si kama vile sisi tulioko huku, kwa kweli waliona kwamba wafanye kama sadaka na wao kwamba hicho kiwango ambacho kipo basi kigawaneni huko mliko, kisha mtuombee dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukichunguza ndugu zangu, ili tuende kwa uwazi zaidi, bila shaka hakuna asiyejua asiyefahamu kwamba dola 1000 ni takriban milioni 6, na hizo milioni 6 Tumezigawa kwa 40, manake watu 40, karatasi ziko hapa za watu 40. Kila mmoja mmoja kabahatikiwa kupata 150,000. Si Sheikh Zuberi, si nani, si majaji wetu, mashehe wetu. Hatukusema kwamba huyu atachukua 200,000, huyu atachukua 3. Hata utakapotizama makaratasi utakutana kama makaratasi yote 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 yameashiria kiwango cha 150,000, na hata ukihesabu watu 40 utakutana ndio umeangukia kule kule kwenye milioni 6 kamili. Kwa hiyo kwa kweli hatutokuwa na mengi ya kusema, ila tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona Allah amejalia jambo hili limekwenda kama lilivyo, na tuhakikishe kwamba kile tulichopewa kama zawadi tulikigawa sisi wote pasina kumbagua mtu. Nafikiri kwamba kuna wale ndugu zetu watano ambao walibahatikiwa kufaulu na wakapata wale, nafikiri hata katika speech ya Sheikh alisema hizi pesa ninazitoa ni zawadi ya wale ndugu zetu ambao walioshiriki lakini hawakupata, pamoja na wale waliofanya nini. Kwa hiyo tulikwenda kama alivyotuagiza yule ambaye aliyeitoa zawadi yake. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu na mwaka kesho tushirikiane, na tusishirikiane kwa kukusudia kwamba tutakwenda kupata bali kikitokea kama vile hivi kimetokea, alhamdulillah, tunakuja kukigawana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nafikiri nitaita majina kisha Sheikh wangu Sheikh Abdul Azizi atakuwa ananikabidhia vijana na huku wanasaini insha Allah. Tunaanza washiriki baada ya kumaliza majaji, mashallah, majaji mashallah wote wameshapata kiwango chao, isipokuwa Abdul Hamidi tutawasiliana naye insha Allah, na yeye kiwango chake kitakuwa kipo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamuita kae. Kadhalika bila kusahau kuna wale watu ambao kama mnavyopiga picha kule nyuma shekhe, kile kitengo kiko pale nyuma ni kitengo ambacho kiko kinawaagizia wale ambao hawakubahatika kuweza kufika kupitia Lumicash. Wale ambao hawakuweza kufika tunawaagizia kupitia Lumicash kiwango chao inshallah, na naamini kwamba kitakuwa kimewafikia kutokana na namba ambazo walizotupa inshallah. Na huku tukiwaeleza kwamba wasidhani kwamba zitawafikia zote 150, hizo kuna zenye atakata mwenye aliyotuma na kule kwenye atachukua watakata, kwa sababu sisi hatukubaki na chochote cha kuweza kuwatumia moja kwa moja. Nafikiri kwa kweli, na mwenye atakuwa na suala asitoki bila kuuliza jamani, ili abainikiwe, baadaye tusende kusema pembeni, hatutokusameheni mpaka siku ya kiyama. Sivyo shekhe wangu?
Na kadhalika katika kujaji musabaka kuna suala.
Na mwenye atakuwa na suala kadhalika, mashehe zetu bado wapo hapa wa kuelezeni. Naam, Sheikh Abdul Aziz kwanza tunamuita ndi Murukundo Abdurrahman Abdurrahim, hayupo, tuweke pembeni hapo inshallah. Naam, kadhalika Bizimana Hilali, unafika unasaini shekhe wangu. Changamka shekhe, tukutua
Msaini yako.
moja kwa moja. Harerimana Khamisi. Naam. Aya, kadhalika nani aliyokuwa namba 8 hapa alikuwa ni Harerimana Khamisi. Kadhalika namba 9 alikuwa ni Yitunga Zaidu, yeye pesa zake zinakwenda kule Kulimikashi insha Allah, kwa sababu zimeshatumwa tayari. Naam, tunaenda mshiriki wa 10 alikuwa ni Irakoze Hassan. Irakoze Hassan, naam. Naam, mshiriki wa 11 alikuwa ni Uwizera Shaban. Naam, kama mnavyoona hili ni zoezi la ile zawadi tuliyopewa na shekhe wetu Shekhe Nuruddin Kishki. Manake watu 40 tumepata milioni 6 na Zigawia watu 40, kila mmoja 150,000 za Kirundi. Naam. Kadhalika Hamza Juma Sumbiri. Naam, anafata Mariamu Ahmad. Kalamu iko wapi? Naam, shukran. Anafata Ali Jamadari. Naam, anafata Nduwimana Ismail. Ndikumana. Anafata Ndayizeye Ramadhani. Ndayizeye Ramadhani. Ndayizeye Ramadhani. Iko wapi? Iko wapi? Umeweka pembeni eh? Ndayizeye Ramadhani. Sawa. Sauda Nema. Anafata Abdul Kabir Ali, eh? Ramadhani Abduli ndio. Abdul Kabir eh? Ramadhani Abduli iko wapi? Ramadhani ni hapa. Sawa. Ramadhani. Tunaingia katika kipengele cha ma TV. Kipengele cha ma TV. TV ambazo ziko hapa ni TV 10 ambapo tunaita Shamsuddin. Inafata Amigo, Amigo TV. Inafata Amnu TV. Inafata Al-Huda. Weka huko Al-Huda. Tutakutana naye. Au hakuna shida, tutawasiliana naye, kuna tatizo. Inafata Rais TV.
Hapa Sauda. Allah barik.
Amin ya Rab Sheikh. Anafata Bambara. Inafata Tawakkul TV. Mtoto wa mjini Masudi Wawa. Anafata Masjid Al-Jamia. Weke huko. Anafata Islamic Swahili Dawa.
An-Nusra TV Dafatu. Nini? Ma TV ni moja tu, Al-Huda TV na Jam na mbili na Jamia. Naam. Tunakuja timu ya An-Nusra ambayo ni wa kwanza ni mimi. Kisha Pedaya tayari, acha tumsainie. Si ndio hivyo, hamna kitu. Kisha Bi Fatima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa mara nyingine An-Nusra TV tumepata fursa ya kuonana na mmoja kati ya wanaharakati na wasimamizi wa Kiswahili Halaka pamoja na Frere Zeser ambaye ni Sheikh Bizimana Zuberi, kwa maarufu wanamuita Sheikh Zuberi Madada, na ni katika ambao walioweza kuendesha musabaka uliosimamiwa na Frere Zeser Musulman pamoja na Kiswahili Halaka msimu wa 4. Sheikh Bizimana Zuberi, tumeshuhudia katika tukio la ugawaji wa pesa ambazo ilikuwa ni zawadi kutoka kwa Sheikh Nurdin Kishki, ambazo pesa hizo ni dola 1000, lakini yako mengi yalizungumzwa kunako swala zima la pesa hili. Unazungumza vipi kuhusiana na hili?
Mimi nafikiri kwamba hilo kwa kweli haliwezi kutupa ajabu, kwa sababu ulimwengu na jamii ambayo tunaishi nayo tunaijua. Kusema pasina kuuliza ni kazi yao, na ndio kwa maana halikutushughulisha sana. Sisi tulitizama tu yale ambayo tunastahili kuweza kuyatekeleza, basi tuyatekeleze. Ni kweli walisema walipewa pesa, wamekaa kimya, lakini wanasahau kama pesa tayari tumekwisha ipewa, inabidi ivunjwe, tujue tunapata kiwango gani, tutizame idadi ya watu ambao tuko nao ni wangapi, tunagawana ngapi ngapi. Kama ulivyoona baada ya kutulia, kila mtu amepata chake, alhamdulillah, hatukumdhulumu mtu. Tumejitahidi kutumia uadilifu, tumejitahidi kila mmoja apate laki laki moja na nusu, watu 40 kwenye milioni 6. Kwa hiyo tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa sisi hatukutishika na lolote, kwa sababu tunaijua jamii yetu. Ndio kazi ambayo Mwenyezi Mungu, ndivyo walivyoumbwa, ndivyo walivyo.
Naam. Huyo ni Sheikh Zuberi Madada. Lakini Sheikh Zuberi, neno moja kama ushauri au maoni kwa wale ambao wanakusikiliza na kukufuatilia dhidi ya watu ambao waliyasema mengi kunako maswala mazima ya hizi pesa, unawashauri nini au unawaonya nini?
Kwa kweli mimi naomba tu ndugu zangu wa Kiislamu, ni vizuri mtu unapokuwa na shaka na jambo na yule ambaye unayemshakia unaona kama ni mtu ambaye unaweza ukamuuliza, ima kwa kumpigia simu au kwa kumkabili, fanya hivyo kuliko kujipa nafasi ya kusema kitu ambacho usichokijua. Ndio kama vile Waswahili wanasema usichokijua ni sawa na usikuagiza. Kwa hiyo kwanza uko gizani na hautaki kuonyeshwa. Kwa hiyo mimi ninawahusia tu ndugu zangu, chochote kitakachokuwa kinakupa mashaka, chochote ambacho utakuwa na wasiwasi nacho, jifikiri, uliza, ujue kinaendelea vipi. Kama vile ni kweli ya masala ya hizi pesa yalisumbua vichwa vya watu, wenyewe wamo na wenyewe hawamo, viliwasumbua sana. Lakini alhamdulillah, ndio maana tunaomba vyombo vya habari, pelekeni hizi habari, watu wafahamishwe kwamba ile pesa imegawiwa tena kwa uadilifu, watu 40 laki moja moja na nusu kwa milioni 6 tulizozipata kwa ile dola 1000 kama zawadi tuliyopewa na Sheikh Nuruddin Kishki. Yani hivyo watu walikuwa wanajua Sheikh Zubair anakwenda kutajirika, Sheikh Zubair ataanza kutembelea gari kwa hiyo dola 1000. Kwa hiyo sisi tunasema tu kwamba wallahi nawaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, Allah awasamehe na awaongoze na wawe na nia nzuri, ndio kitu ambacho nachowaomba ndugu zangu inshallah.
Huyo alikuwa ni Sheikh Bizimana Zuberi maarufu Sheikh Zuberi Madada. Tunazitoa shukrani za dhati kwa kuweza kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Hivyo tumuombee dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kumpa afya na azidi kumpa nguvu ya kuweza kuutumikia Uislamu na kuitumikia jamii. Sheikh Zuberi, tunashukuru sana.
Naam, asalamu alaykum
wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tayari tumemaliza zoezi letu au jambo ambalo lililoweza kutukusanya siku ya leo. Na moja kwa moja ninaye mshindi aliyekuwa wa pili katika musabaka ulioandaliwa na Frères et Sœurs Musulmans. Hivyo tutaweza kumwomba ajitambulishe kwa majina yake ili tuendelee na mengine.
Naitwa Ndikumana Juma, nasomea Kibenga.
Naam, huyo ni Ndikumana Juma ambaye alikuwa ni mshindi wa pili katika musabaka huyu wa msimu wa 4 ulioandaliwa na Frères et Sœurs Musulmans pamoja na Kiswahili Halaka. Juma, licha na zawadi uliopewa markazi, lakini Sheikh Nurdin Kishki aliweza kujitolea zawadi ya dola 1000. Neno moja kwa Sheikh Nurdin Kishki kwa zawadi aliyokupa.
Kweli shekhe alifanya vizuri, alhamdulillah, na ilikuwa ni jambo la kufurahisha kwa zawadi hata wenye basi hawakuweza, na hizi TV zingine kwa zawadi ilikuwa ni jambo lizuri, alhamdulillah.
Naam, yako mengi ambayo yalizungumzwa kunako pesa hizi ya kwamba wanatukawiza, hatujui watatupa ngapi na mengine mengi, lakini je, unatumai ya kwamba kiwango ulichokipata ndicho ulichotaraji kupata, au unahisi labda watakuwa hawajakutendea haki sawa na nafasi yao na sehemu uliopo kutokana na gisi ulivyoshiriki katika musabaka?
Hapana, mimi nishukuru alhamdulillah. Kiwango cha nimepata nilikuwa sitegemea hata kama nitakipata. Mwenyezi Mungu alifanya maajabu yake nikakipata, alhamdulillah.
Basi tunazitoa shukurani zako za dhati kwa kuweza kushukuru na kuungana nasi katika mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi hichi, tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie kila la kheri na akuwekee taufiki uweze kushiriki katika musabaka ujao insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya matukio tuliyoyaona ya kuigawa zawadi iliyotolewa na Sheikh Nurdin Kishki ya pesa taslim dola 1000, tunaye mmoja katika majaji walioweza kuendesha musabaka mzima ulioandaliwa na Frères et Sœurs Musulmans pamoja na Kiswahili Halaka. Kwanza ajitambulishe ili tuendelee na mengine. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Majaliwa Uthman. Nilishiriki katika kujaji mashindano makubwa ya kuhifadhi Qur'an ambayo yalijiri Burundi, naam, na hao wahusika ambao walitajwa waliyafanyisha, naam. Na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala alituwafikisha kuendelesha harakati nzima za kujaji vizuri na kukusanya pointi vizuri, naam.
Naam, huyo ni Sheikh Majaliwa Uthman, kama jinsi alivyokutambulisheni ya kwamba ni mmoja katika ambao walioweza kuendesha musabaka ambao ulioandaliwa na Frères et Sœurs Musulmans pamoja na Kiswahili Halaka. Sheikh Majaliwa, katika uzoefu ambao mnao wa kujaji na kuendesha masala mazima ya musabaka, ni vipi vipengele ambavyo kwa mwenye kushiriki musabaka anahitaji kuwa navyo makini ili ahakikishe anafaulu katika kushiriki musabaka?
Naam. Kuhusikana na kujaji musabaka na vipengele vinavyoendana na shughuli nzima ya kujaji, ni masala inarudi pale pale, kwa kuwa kuisoma Qur'ani tukufu ni masala ya kielimu ambayo ina elimu zinaendana nazo. Kwa hiyo tunamjaji mwanafunzi anaposoma Qur'ani kwenye mashindano, anapokuwa anashindana na wenzake kutokana na misingi ya zile elimu zinazoendana na kuboresha kisomo cha Qur'ani. Na vipengele muhimu sana ambavyo tuliangalia katika mashindano hayo vilikuwa ni vipengele vinne. Kipengele cha kwanza ambacho ndio kilikuwa kikubwa na muhimu zaidi sana ni nguvu ya mwanafunzi kunako kuhifadhi Qur'ani, na tunakusudia hapo maana yake mwanafunzi kuwa na uwezo wa kusoma popote pale alipoambiwa asome ndani ya mushafu mtukufu bila kugongewa wala kukumbushwa. Na kipengele hichi kilichukua pointi 60. Na ikifikia mwanafunzi kwamba labda amesahau sehemu akakumbushwa, akagongewa, akajikumbusha peke yake, alikuwa anakatwa nusu ya pointi. Na ikibidi kwamba hakuweza kujikumbusha, tukamgongea, akarudi tena akasahau mara ya pili, tukamkumbusha sisi kama majaji, tulikuwa tunamtoa pointi 2. Kwa hiyo utaratibu ulikuwa ndio kama hivyo, na mashaallah tuliona baadhi ya wanafunzi walikuwa wamejitahidi, wamejipanga sawa sawa. Anakuja anasoma masuala yote matatu kwa urefu wake ulivyokuwa, Kila swala lilikuwa ni peji nzima bila kukosolewa. Walikuwa wanafunzi ambao walionyesha mfano uliokuwa mzuri, Allah wabariki. Hicho kilikuwa ni kipengele kikubwa ambacho kilichukua pointi 60 kwa 100. Kipengele cha pili ilikuwa ni hukumu za tajwid. Nacho ni kujua kuisoma Qur'ani kwa kutamka herufu zake vizuri na kukamilisha sifa na hukumu ambazo maimamu walizipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambazo ni wajibu na ni lazima kwa msomaji wa Qur'ani kuzitekeleza wakati anaposoma. Na hichi kipengele kilichukua nafasi ya pili katika kujaji visomo vya washindani, na kilikuwa na pointi 20. Bimaana kwamba aliyesoma na hatukumtoa kosa hata limoja alijikamilishia pointi 20, na yule ambaye alikuwa anakosea katika kipengele hichi tulikuwa tunamtoa nusu ya pointi katika kila kosa. Lakini pia hichi kipengele kilikuwa ni hatari sana, kwa sababu hichi kipengele kinahusikana na kila herufi moja katika Qur'an, na huenda mwanafunzi anapokuwa hakutanabahi au kujichunga vizuri, ukakutana kwamba anakariri kufanya kosa katika herufi ile ile inajikariri kariri, ni kwamba pointi zake zilikuwa zinashuka sana. Na hichi kipengele pia mwanafunzi alikuwa akikosea hagongewi, bali tunamtoa tu pointi katika faili zetu sisi na karatasi zetu, na hivyo tunakuwa tumemtoa pointi bila yeye kujua, kwa sababu kipengele kama hichi kinahusikana na kila herufi, haihusikani kila herufi tena tunamsimamisha mwanafunzi katika kusoma, tofauti na kile kipengele cha kwanza. Ama kipengele cha tatu ilikuwa ni alwaqf walibtida, nacho ni kipengele kinahusikana na kugundua nguvu ya mwanafunzi, kujua ni wapi nitaposimama wakati ninaposoma Qur'ani na nitaposimama ni wapi tena nitaanza kwa kuendelea kusoma. Na hichi kipengele uzito wake ni kwa sababu kinataka mtu awe na ujuzi na lugha ya Kiarabu na ilmu ya tafsir, ajue wapi nasimama na wapi ninapoanza. Na kama mwanafunzi anakuwa hana ujuzi na haya mambo, basi inakuwa ni jukumu la mwalimu wake kumuandaa, kwa sababu ndo mwanafunzi mshindanaji, mshiriki na kadhalika. Na hivyo inakuwa ni jukumu la mwalimu wake, kwa sababu yeye ndo anamsikiliza kila siku muraja wa Qur'ani mwanzo mpaka mwisho. Na hakuna mwanafunzi anakuja kujiandikisha kwenye mashindano bila kuwa amemwomba ushauri mwalimu wake. Mwalimu wake akaona kutokana na gisi unajua mustawa wako ulipofikia unaweza kwenda kupambana. Bimaana mwalimu anakuwa ameshatulia na mwanafunzi wangu kwamba huyu yuko sawa, ameandaliwa vizuri na vyema, anaweza kupambana. Kwa hiyo unaposoma Qur'ani ukasimama katika nafasi ile, nafasi ikawa haikukamilisha maana aliyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi huku tunakutoa pointi. Aidha, unapoanza kusoma nafasi ambapo haileti maana ambayo anaitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kawaid walizoziweka wanazuoni katika vitabu vya hii ilmu, pia tunakutoa kosa. Pia na hichi kipengele walikuwa hawamgongee mwanafunzi, bali walikuwa tu wanatoa pointi. Alafu kipengele cha mwisho ilikuwa ni sauti, uzuri wa sauti ya mwanafunzi na kusikilizika kwake hii sauti na nguvu yake na kadhalika na hivyo. Na hichi kipengele kilichukua pointi 5, na kipengele cha kabla yake kilikuwa ni pointi 15. Kwa hiyo tuliona wengi katika wanafunzi mashaallah walijiandaa sana katika kipengele cha mwanzo, nguvu ya kuhifadhi, anakuja hakosolewi wala hakumbushwi, lakini wakutana katika tajwidi hajichungi. Mathalan katika mlango wa mada wengi sana walianguka, unakutana mada haraka mbili anaikokota haraka nne, au mada haraka nne anaikokota haraka sita. Hilo lilifanya wengi sana wakawa wameanguka chini na kadhalika na hivyo, au ghunna hazikamilishi sawasawa, au nafasi ambapo panahitaji herufu isikilike vizuri, kinywa kimefunguka anaifunga itoke imekonda, hali ya kuwa anaitoa ameinenepesha na kadhalika na hivyo, katika mulahadhati zingine tulizoziona, na vile vile katika kuanza na kusimama. Kwa hiyo haya ndio ambao walitembelea kwayo majaji, wakaandika pointi kutokana na kila kipengele ambacho mwanafunzi walimsikiliza kwacho, kisha wakaandika pointi za mwisho kwa ujumla kwa 100, kisha zikakusanywa pointi za majaji wa sita ambao walikuwa wanaandika, ndio zikapelekwa kwa uongozi. Uongozi haukuwa na kazi yoyote isipokuwa ni kuzisajili hizi pointi na kumchukua nani mwenye amewashinda wengine kutokana na hizi pointi ambazo zimewekwa na majaji, na hivyo kumchagua wa kwanza na wa pili na watatu. Kwa hiyo tunawahusia wale ndugu zetu walioshiriki, labda alikuwa amejiandaa kwenye kipengele cha kwanza, kipengele cha pili kikawa Kimemwangusha chini. Fursa ingaliki mwaka kesho, afanye juhudi, amsogelee mwalimu zaidi na walimu wengine wengine, ili waweze kumuinua, kwa sababu ni masala ya elimu, na elimu kadiri unavyozidi kuitafuta ndio inavyokuwa, na kusoma kwa mashekhe wengi ili kunyosha ulimi na kunyosha sauti na kunyosha elimu yake kunako kusimama na kuanza, ili katika miaka mingine aweze kupata nafasi zilizokuwa mbele. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ujalie huu musabaka iwe ni sababu miongoni mwa sababu za kuwapa motisho vijana wetu kunako kushindana kwa kisomo kilichokuwa sahihi na kinachoridhisha. Isi ni mashindano tu kama mashindano la, lakini ni mashindano inaonekana kama mwenye alishinda kisomo chake ni kisomo ambacho kinachoridhisha na kinaendana na misingi ambayo inaridhiwa kielimu na imethibiti kutokana na yale ambayo maimam zetu waliandika katika vitabu vyao. Kwa hiyo yule ambaye anashakia matokeo ya mashindano labda atakuwa ana upungufu katika kuelewa hivi vipengele, kwa sababu kila mshiriki alichukuliwa pointi kutokana na hivi vipengele ambavyo tumevyovibainisha, na vimechukuliwa na sio mtu mmoja wala watu wawili sio walijidanganya, bali watu sita. Kila mtu mmoja ametulia, anamchukulia kila mshiriki alisikilizwa na watu sita, na kila mmoja akamwandikia pointi kutokana na hivi vipengele. Kisha hizi pointi za watu sita zikakusanywa kwa nafasi moja, ndio akachaguliwa aliyokuwa wa mwanzo. Si uongozi ulichagua aliyokuwa wa mwanzo wala wa pili, la, bali ni pointi zilizoandikwa na majaji wa sita kutokana na hivi vipengele na hizi sheria ambazo tulizozitaja hapa, ndivyo vilivyomchagua aliyokuwa wa mwanzo. Na Allah wafikishe wote, kwa sababu katika mashindano ya Qur'an hakuna mwenye kupata hasara. Ni kiasi tu ya mtu kujiona mustawa wangu uko chini au uko juu. Ikiwa uko chini ni uinue, na ikiwa uko juu pia ni uinue zaidi na zaidi, kwa sababu ndivyo ilmu haishi kutafuta. Naam.
Huyo alikuwa ni Sheikh Majaliwa Uthmani, mmoja kati ya wasimamizi ambao waliweza kuendesha musabaka ambao ulioandaliwa na Frères et Sœurs Musulmans pamoja na Kiswahili Halaka, na ameweza kubainisha na kuweka wazi kila jambo ambalo linaloambatana chini ya usimamizi wa kuhukumu katika kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, licha na kwamba yako mengi ambayo yalisemekana ya kwamba huenda mshindi wa kwanza huwa anakuwa ameshachaguliwa, huenda kuna rushwa au mengine ambayo yalizungumzwa kutokana na kuendesha na kuchagua nani ambaye atakayeshindania katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama mlivyomsikia, ameweka wazi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hivyo tunazitoa shukurani za dhati kwa kuweza kuwa nasi mwanzo hadi mwisho, na tumuombee Allah Subhanahu wa Ta'ala, au tumuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambariki na ampe afya na amwezeshe kuweza kudiriki katika musabaka ujao. Sheikh Majaliwa, shukran.
Afwan, barakallahu fikum.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni An-Nusra TV kwa mara nyingine tena tukiripoti hapa jijini Buyenzi, barabara ya 13, nambari ya nyumba 32, katika msikiti mkubwa Masjidul Jamia, tukizitoa ripoti ambazo zilizoweza kujiri mnamo siku ya leo. Kama mlivyoona, ilikuwa ni mkutano mdogo wa kuweza kutoa zawadi iliyoweza kutolewa na Sheikh Nurdin Kishki. Na mkumbuke ya kwamba zawadi Sheikh Nurdin Kishki aliyoweza kuitoa ilikuwa ni ya pesa taslim dola 1000, na wako ambao aliowalenga au aliowakusudia kuweza kuipata pesa hii, wakiwemo majaji walioweza kuendesha musabaka mzima, kadhalika washiriki walioweza kushiriki katika musabaka, bila kusahau timu au uongozi mzima wa An-Nusra TV katika kuandaa musabaka huyu. Hivyo kila yenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Kwa hiyo hapa itakuwa ndiyo mwisho wa matokeo yetu ya siku ya leo. Tukuahidi ya kwamba mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Ungana nasi An-Nusra TV kwa kuweza kukuhabarisha na kukujuza mengi mazuri ambayo yanapatikana katika dini yako hii ya Kiislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.